Moja ya wakati mgumu sana ambao watu walio katika mahusiano na watu wenye haiba ya kinarcissistic ni pale ambako macho yanapofumbuka, akili inavumulikwa na kuelewa kwamba nipo kwenye mahusiano na mtu ambaye ni narcissist. Kwa sababu unakuwa kwa muda mrefu, kuna tabia umezivumilia, ule unyanyasaji, na kuna madhara mengi unayabeba ukiwa na matumaini kwamba huyu mtu atabadilika, nipo kwenye mahusiano ya kawaida, ni madhaifu ya kawaida. Lakini unakuja unakutana na ukweli ambao ukweli hautoki nje, kwanza unatoka ndani yako. Nafsi yako inaanza kusumbuka, inatafuta kitu, inataka kujua kitu zaidi. Alafu ndo unakuja unakutana na ukweli nje, labda umeingia kwenye Google kata kusearch hivi, kwa nini mimi na mama yangu ni hivi? Kwa nini mimi na mke wangu ni hivi au mume wangu ni hivi? Kwa nini huyu bosi wangu ni, imekuwa muda mrefu, mwaka wa 10, yani I don't see progress, na zaidi sana nimepoteza uwezo wangu nilokuwa nao hata nilipoingia pale kazini na kadhalika. Unakuwa unajiuliza maswali mengi, labda unaenda YouTube, alafu taratibu unaweza kukutana watu wanaongelea jambo linalohusiana na situation yako, alafu ndio unakuja unasikia labda inawezekana mtu uliye naye kwenye mahusiano ni narcissist au sifa za mtu ambaye ni narcissist. Cha kwanza ukipata hiyo habari inakuwa ni mshtuko. Ingawa ulikuwa unajua kabisa ulikuwa kwenye mahusiano, mazingira ambayo hayakuwa salama kwako, na hata nafsi yako kuna wakati ilikuwa inafikiria namna ya kujinasua, ila unapokutana na hiyo taarifa rasmi, yani unasema yes, kwa hiki kinachosemwa kweli mtu aliye kwenye mahusiano ni narcissist. Huwa mara nyingi kitu cha kwanza kinachokuja ni kukataa ukweli. Tunasema denial phase. Ni kama mtu anapopata taarifa ya ugonjwa mbaya, cha kwanza mtu unakataa, sio kweli. Kuna hali inakuja ya hofu, nini kitatokea? Kukubaliana na ukweli kwamba mtu uliye naye katika mahusiano ni mtu ambaye ana tatizo kubwa la kisaikolojia na la kiroho, na ni mtu ambaye hataweza kubadilika. Ni mtu ambaye kama utaendelea kuwa vile vile ambavyo uko naye katika mahusiano kwa namna ile ile ambayo umekuwa, utaendelea kupata madhara zaidi. Kwa mtihani mkubwa huo unakuja hapo katika kukubaliana na ukweli. Kwa hiyo kuna waathirika wengi huwa wanaendelea wanakataa ule ukweli, na kunakuwa na sababu nyingi. Kuna watu wanakataa ukweli kwa sababu ya ndoto alizonazo na huyo mtu anaendelea kushikilia matumaini hewa. Wengine wanakataa ukweli kwa sababu labda za kidini, za kiimani. Labda huyu ni mwenza, baba ni ndoa, mpo kwenye ndoa, haitawezekana mimi kuachana na huyu mtu, kuondoka katika mazingira. Au sababu tu za kijamii kwamba upo kwenye familia, huyu ni mzazi wako, lakini mzazi ambaye anakuletea madhara. Wote tunafahamu wako wazazi wenye matatizo makubwa ya kisaikolojia na kiroho ambayo huwafanya kuleta madhara kwa watoto wao. So umeshawahi kusikia zile habari ambazo mzazi anaua mtoto? Si unaelewa? Sio mzazi. Sasa ili uweze kuelewa pia kina cha tatizo la narcissism, ni swala sio tu la kisaikolojia, ni saikolojia ya kiroho. Na uelewe ninaposema saikolojia ya kiroho sio jambo la kidini. Narcissist ni mtu ambaye nafsi yake imepoteza uwezo, yani katika nafsi yake amepoteza uwezo wa kujiona. Kwa hiyo chochote anachokifanya, hata kama ni cha kumletea madhara mtu mwingine, yeye anaona ni halali kumfanyia yule mtu mwingine. Anaona mtu mwingine ana haki ya kutendewa lolote ambalo yeye ameona huyu mtu anastahili kutendewa. Kwa unapokuwa katika mahusiano ya ukaribu na huyo mtu, wakati wowote unaweza ukapatwa na jambo lolote baya. Kwa nini? Kwa sababu akili yake ikimwambia tu wewe ni adui, hakuna kingine atakachowaza, atakutreat kama adui na atakuletea madhara kama adui. Na ndio maana wengi umeona labda ulikuwa na mzazi unamfanyia mambo mazuri, unampenda, alafu ghafla tu anaanza kukuona kama adui, alafu anaanza kufanyia mambo sio, au mwenza wako. Umejitahidi kubeba, unafanya kile anachokitaka na nini, nafika mahali unapoona kama unaumia, mzigo unaobeba umekuwa mkubwa, unapokuwa wazi anaanza kukuona adui, alafu anaanza kukuletea madhara na kukuumiza. Ataendelea kukuumiza tu kwa sababu yeye haoni kama anachofanya ni makosa. Yeye anachoona pale unastahili kuumia, ni bora uumie. Sasa Kuna madhara ya kupuuza ukweli. Unakuwa unaishi katika ulimwengu wa aina mbili, dunia ya aina mbili. Nimeandika hata kwenye kitabu ambacho nimekiandika kutoka uwanja wa mapambano. Waathirika wengi wanatembea na ulimwengu wa aina mbili, two world. Kuna ulimwengu halisi unaoishi na kuna ulimwengu wa matumaini ya kwenye akili unaotegemea. Kwenye akili unawaza kwamba nitakuwa na mahusiano yenye mafamilia nzuri bora, unawaza kwamba huyu mtu atabadilika, tutakuwa na maisha bora zaidi. Huo ni ulimwengu kwenye akili yako unaotarajia, lakini ulimwengu halisi upo katika mahusiano na mtu ambaye hayuko tayari kubadilika na ataendelea kukuumiza. Sasa hiyo hali ya kutembea katika ulimwengu wa aina mbili ndio yenye madhara zaidi, kwa sababu itakuletea hali ya kuchanganyikiwa, itakuletea hali ya kupoteza uhalisia, na madhara yake ni mengi sana, ni makubwa sana. Ndio maana unaona kuna watu wengine anapoteza uhai. Yaani ni kwamba hataki kukubaliana na ukweli au anaogopa kukubaliana na ukweli. Kuna magonjwa mabaya ambayo una hatari ya kuyapata kama utaendelea kukataa ukweli. Alafu kuna wengine mpaka wanafikia hatua ya kujidhuru. Ninao ushuhuda wa watu wengi ambao walikuwa kwenye mahusiano kama haya wakakatisha uhai wao kwa sababu walikuwa wanatembea katika confusion, hali ya kuchanganyikiwa, ya kutokukubaliana ukweli. Lakini ukweli ni huu, jambo la hakika ni hili: mahusiano ya kinarcissistic, na kama umefunguliwa macho kutambua kwamba ulikuwa katika mahusiano ya kinarcissistic, ina maana nafsi yako inadai uwe mtu bora zaidi kwenye maisha yako, kwa sababu kilichokufanya uingie katika mahusiano na narcissist ni kwamba hukuwa umetambua uwezo wako, uwezo wa nafsi yako, thamani yako. Ulikuwa na majeraha mengi na maumivu mengi, na narcissist alikuja kwenye maisha yako kukufundisha, kukupa mtihani ambao ukiuvuka huo mtihani matokeo yake ni makubwa. Yaani mahusiano ya kinarcissistic ni kama shule ambayo unatakiwa uhitimu ili uweze kwenda kuleta matokeo, uende kuyaishi maisha ambayo unatakiwa kuyaishi. Huwezi kuishi maisha unaotaka kuyaishi kama upo kwenye mahusiano na narcissist. Sijali una cheo, una mabilioni ya pesa, wewe ni mtu wa Mungu sana. Sio kama unanielewa, sifa yoyote ulionayo, kama upo kwenye mahusiano na mtu ambaye ni narcissist, huwezi kuishi maisha yako. Utaona kabisa unakuwa ni mtu unayejilazimisha kuishi, but you are not living, hauishi. Kwa hiyo ukiweza kukubali ukweli ukashinda, kwa maana ya kukubaliana na ukweli na ukachukua maamuzi sahihi ya kutoka katika uwanja wa mapambano uende mahali ambako utafanya safari ya uponyaji, kuponya moyo wako, hiyo ni hatua muhimu sana ya kukua, ya kuwa mtu yule unayetaka kuwa. Kumbuka, kuchukua maamuzi ya kujitoa katika uwanja wa vita ambayo haikuwa ya kwako from the beginning, sio kumchukia mtu, sio kuwachukia watu, sio kumchukia hata huyo mtu ambaye alikuwa anakunyanyasa au anayekuumiza, bali ni kuonyesha mapenzi kwako wewe mwenyewe, kujithamini wewe mwenyewe. Huwezi kusema unamthamini mtu mwingine na unampenda mtu mwingine kama hujipendi wewe mwenyewe, hujithamini wewe mwenyewe, unajidhuru wewe mwenyewe. Unaona kabisa unafanya maamuzi ambayo hayaendani na nafsi yako, ina maana hujithamini. Kwa hiyo inaanza na wewe kufanya maamuzi ya kufuata nafsi yako, ndio kujitendea wema kwenye maisha yako, ndio kujionyesha upendo na kujipa thamani. Na mbele yako kuna kusudi ambalo huwezi kuliishi ukiwa katika mahusiano ya namna hiyo. Yaani mahusiano namna hiyo yanakuzuia usiwe wewe halisi, usiishi maisha unayotakiwa kuyaishi, na usitimize kama kuna jambo fulani ambalo unatakiwa ulifanye katika sayari dunia. Wengi mna vipawa, mna uwezo, ndani yako hauna utulivu, nasema you have this restlessness. Yaani maisha yanaendelea, unajaribu kujidistract, unakuwa busy, wengine kwenye dini, busy kwenye michezo, busy kufuatilia vitu mbalimbali kwenye maisha, lakini ukitulia unaona I'm not okay. Unaona kabisa kuna kitu kiko ndani yangu natakiwa nikifanye, alafu mazingira ulionayo hayakuruhusu kufanya hicho kitu. Huo ni mtihani. Ukiweza kuushinda huo mtihani, kuna daraja bora zaidi kwenye maisha yako mbele. Haujapita katika mahusiano ya kinarcissistic kama adhabu, no. Ni kama shule ambayo lengo lake ni kukufanya kuwa mtu yule ambaye unatakiwa kuwa. Yaani ukumbuke kuwa mtu yule unatakiwa kuwa, sio kuwa kitu kingine, kuwa yule mtu wewe halisi uliyekuja katika sayari dunia na mwangaza wako kwa ajili ya kumulika ulimwengu wako na kuyaishi yale maisha unatakiwa kuyaishi. Hiyo ipo ng'ambo ya kukubali ukweli.